Pendwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki muhimu kabisa cha pekee, unabii wa kitabu hiki Danieli na Ufunuo. Nachukua nafasi hii tena kuwakaribisheni katika mfululizo wa mada zetu, na leo tukiwa na sehemu ya pili ya somo hili, mwanamke kahaba katika Ufunuo sura ya 17. Sehemu ya pili, mwanamke kahaba, sehemu ya pili. Vipindi hivi vinatujia vikiandaliwa na studio ya Kanisa la Waadventista wa Sabato, Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Arusha, Njiro Hill. Tupate sala tunapohitaji kusikia neno la Mungu. Baba yetu wa mbinguni, karibu tena unapotufunulia mapenzi yako, na asante kutualika ili tukuone wewe. Jifunue na neno hili likaweze kueleweka, na heshima na utukufu vikurudie wewe, kwa jina la Yesu, amina. Sehemu ya kwanza, mwanamke kahaba. Tuliona tofauti na mwanamke safi katika Ufunuo sura ya 12. Huyu ni mwingine, ila ni anahusika na imani. Ni jamii ya watu wanaonekana kuamini, lakini sio. Sehemu hii ya pili tunaenda kuona huyu mwanamke kahaba na huyu mnyama aliyembeba vinavyohusiana na joka. Itatusaidia kuona utendaji ambao mwanamke anatumia kuhusiana na huyu joka na mnyama. Hebu karibu tena tunapoendelea. Mnyama ambaye mwanamke huyu ameketi juu yake. Naam, katika Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa kwanza anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba na mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Mstari wa pili, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Mstari wa tatu, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Yule mnyama ameketi, huyu mwanamke ameketi juu ya maji mengi, lakini pia ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Mnyama huyo ana majina ya kujaa makufuru huyo, mwenye vichwa saba na pembe 10. Sasa tunataka kuangalia mfanano huu, utatusaidia kuelewa ni nani. Maana sehemu ya kwanza ilikuwa ni kutubagulia tutujue. Hapa si yule mwanamke wa Ufunuo 12, ni mwingine kabisa. Sasa anahusianaje na huyu mnyama aliyembeba? Lazima wawe na mahusiano. Huyu mnyama ni nani hasa? Ufunuo sura ya 12 na 13 inatoa msingi wa maandiko wa kutambua mwanamke na mnyama aliyebebwa. Hebu angalia mfanano wa joka ambaye tulisoma katika vipindi vilivyopita, ile Ufunuo sura 10 mstari wa 10, Ufunuo 12 mstari wa 9 ni Ibilisi na Shetani, ndio anaitwa joka. Sasa tuone mfano uliopo, joka yeye mwenyewe alafu mnyama aliyetoka baharini, Ufunuo sura ya 13 ambaye ni mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, alafu na mfanano uliopo na huyu mwanamke wa Ufunuo sura ya 17, maana na yeye ameketi kwenye huyo mnyama. Sasa hebu angalia mfano uliopo katika upande wa joka. Ufunuo 12 mstari wa 3 anaitwa joka jekundu. Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 15 unaeleza pia ya kwamba, ukisoma ule mstari wa kwanza, Ufunuo 13 mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na pembe zake ana na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Ni mnyama ana vichwa 7, ana pembe 10, ana vilemba, alafu ana majina ya makufuru. Sasa angalia mstari wa pili. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hiyo huyu mnyama wa Ufunuo 13 aliyetoka majini, anatoka baharini huyu, amepewa uwezo na joka na mamlaka na kiti chake cha enzi. Sasa angalia, ni mnyama yupi? Ana vichwa 7, Ana pembe 10 na ana viremba juu ya vichwa vyake na ana majina ya makufuru. Sasa ukiangalia Ufunuo 17, angalia mfanano pia, mstari wa kwanza. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Umeona yule mnyama wa Ufunuo 13 anatoka baharini, maji. Mstari wa pili, sikiliza anavyosema, mstari wa tatu. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, rangi nyekundu sawa na ya joka. Ufunuo 12 mstari wa 3. Mwenye kujaa majina ya makufuru sawa na mnyama wa Ufunuo sura ya 13, ana majina ya makufuru. Mwenye vichwa saba na pembe 10, lugha ile ile. Kwa hiyo huyu mnyama aliyembeba huyu mwanamke ni yule wa Ufunuo sura ya 13. Ndio maana lugha inasema na yule mnyama uliyemuona huyo huyo wa Ufunuo sura ya 13. Lakini anaeleza mstari wa 15 Ufunuo sura ya 17 anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hiyo mnyama wa Ufunuo 13 anatoka baharini, maana yake ni watu wengi. Na ndio maana umeona Ufunuo sura ya 17 inamtaja mwanamke huyu pia, mstari wa 3 mstari wa kwanza, ameketi juu ya maji. Maji ni watu wengi. Yeye ndiye amekalia hao, ndiye anayedhibiti. Kwa hiyo kuna mfanano maji 17 Ufunuo, maji kwa maana bahari Ufunuo 13 yule mnyama. Lakini ni mwekundu huyu mnyama sawa na rangi ya joka jekundu. Jambo jingine, joka pia ana vichwa 7 na pembe 10. Angalia Ufunuo sura ya 12 na mstari ule wa 3. Ufunuo 12 na mstari ule wa 3. Sikiliza habari za joka. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake viremba 7. Kwa hiyo joka na yeye ana vichwa 7, ana pembe 10, ana viremba 7. Ukienda kwenye Ufunuo sura ile ya 13 kuhusu mnyama, mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Kwa hiyo ni mnyama huyo huyo wako na Bennett na joka, Ufunuo 12. Ufunuo 13 ndio maana joka akampa mamlaka yake. Kwa hiyo sura ya 12 inaelezea tu huyu joka ana vichwa hivyo, lakini ana vichwa gani? Kumbe Ufunuo 13 inatueleza hivi, ndiye aliyempatia mamlaka na enzi na kiti chake cha enzi ndiye amempatia. Sasa angalia Ufunuo sura ya 17. Ufunuo sura ya 17 uone mnyama ambaye huyu mwanamke amemkalia. Ufunuo 17 na mstari wa 3. Biblia inasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, rangi ya joka, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Tafsiri yake ni nini? Wanafanana. Ukienda katika huo joka Ufunuo 12, yule joka anapigana na vita dhidi ya Mikaeli. Huo ni Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Yule joka anapigana na Mikaeli. Tuliangalia nani kama Mungu, ambaye ndio Ufunuo na Danieli inamtaja Yesu Kristo kama Mikaeli. Kwa hiyo ana vita na Kristo. Alafu angalia Ufunuo sura ya 13, yule mnyama anayetoka baharini, Biblia inasema mstari wa 5, anena maneno ya makufuru. Na maana ya kufuru ni tukana Mungu. Kwa hiyo joka anapigana na Mikaeli. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 5 ananena makufuru. Ukienda Ufunuo sura ya 17, huyu mnyama amejaa majina ya makufuru. Hiyo ni Ufunuo 17 na mstari wa 3. Angalia mfanano wao. Lakini ukirudi katika Ufunuo sura 12 kuhusiana na joka, anatesa kanisa kwa kipindi maalum. Kipindi kipi? Ukisoma mstari ule wa 4 Ufunuo 12 unaona ni miezi, ni siku 1260. Siku 1260. Lakini ukisoma mstari wa 4 imeitwa kama wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Lugha hiyo hiyo utaiona katika yule mnyama aliyetoka baharini, mstari sura ya 13 ya Ufunuo mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Angalia ufanano wake, mstari wa 5 hadi mstari wa 7, na nukuu: naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Lugha inakubalika ile. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na masikani yake, nao wakao mbinguni akawatukana. Unaona lugha hiyo hiyo. Mstari wa 7, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Ndio lugha ile ya kwamba ameketi juu ya maji mengi. Kwa lugha hii inakuonyesha tu juu ya kwamba ni mnyama wa Ufunuo sura ya 13 ndiye mnyama huyo huyo wa Ufunuo sura ya 17 aliyebeba mwanamke. Na yule mnyama wa Ufunuo 13 alipewa mamlaka na joka. Alipewa mamlaka na joka na kiti chake cha enzi. Na zote hizo ni nguvu za kutesa. Ndio maana yule mwanamke hatuoni sasa akitesa, ila lugha inasema hivi, amelewa kwa damu ya watakatifu. Ufunuo 17 na mstari wa 6. Sasa angalia jambo hili. Ufunuo 12, huyu joka anapiga vita kwa wakati maalum tulioangalia. Lakini Ufunuo pia sura ya 13, huyu akapata pigo na jeraha la mauti, na jeraha lake la mauti likapona. Ufunuo 13 na mstari wa 3. Kwa hiyo alikuwepo kisha akapata pigo la mauti, lakini atapona tena. Lugha ambayo inaelezwa katika Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa 8. Ngoja nisome uone. Ufunuo 17 na ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Kwa hiyo lugha hiyo yote unaiona hapo, alikuwako naye hayuko, naye apanda kwenda kwenye uharibifu. Lakini Ufunuo 12, kimoja cha vichwa kikapata pigo na jeraha lake la mauti, baadaye tena likapona. Kwa hiyo kwa kipindi hicho, kwa hiyo kwa sifa hizo zinaonesha uhusiano wa karibu sana wa Ufunuo 12, Ufunuo 13 na Ufunuo 17. Uhusiano wa karibu vinachotufanya tuelewe ni aina ya mnyama anayetajwa katika joka, anayetajwa katika Ufunuo, anayetoka baharini, Ufunuo 13, na ambaye amembeba mwanamke, kwa maana jamii ya waaminio hao. Kwa hiyo mwanamke huyu ameketi juu ya mnyama anayefanana na mnyama wa Danieli. Kwa nini nasema mnyama wa Danieli? Mnyama wa Danieli, hebu twende kidogo uone katika ile Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7 inataja wanyama, kuna njozi ya wanyama wanne. Na hapa ni kitu cha pekee sana. Huyu Danieli aliona wanyama hao. Katika Danieli sura ya 7 aliona wanyama wakubwa wanne. Ukianzia mstari wa kwanza hadi wa 8, utakaposoma umetulia utaona wa kwanza alikuwa ni mfano wa simba, wa pili alikuwa ni mfano wa dubu, wa tatu alikuwa ni mfano wa chui, na wa nne alikuwa ni mnyama wa kutisha. Sasa Ufunuo sura ya 13 inaelezea kabisa kwamba nikaona mnyama akitoka baharini mwenye kama mfano wa chui, miguu kama ya dubu, kinywa kama cha simba. Kwa hiyo unaona lugha ya wanyama wanaofananishwa hapa ndio ile ile inayofananishwa katika Danieli sura ile ya 7. Kwa hivyo kuna uhusiano. Na sasa sikiliza jambo la pekee. Ndani ya yule mnyama wa kutisha zilikuwepo pembe 10. Katika Danieli sura ya 7 mstari ule wa kwanza hadi wa 8, mstari wa 17, mstari wa 20, mstari wa 23 hadi mstari wa 27. Halafu ikatokea pembe moja ikashusha tatu. Sasa kama zilikuwa 10 halafu ikaangusha tatu, zimebaki 7. Na ile pembe inaitwa pembe ndogo. Mwanzoni inaonekana ni ndogo, baadaye ikawa giant, kubwa, kapushi, kang'oa tatu. Na masomo yaliyopita tuliangalia Waheruli, Wavandali na Waostrogothi kuanzia mwaka 538 baada ya Kristo mpaka 1798 baada ya Waostrogothi kuanguka, na ilikuwa ndio ya tatu ikaangusha chini na akasimama. Pembe ndogo ina macho, ina mdomo unaonena makufuru, lakini haina masikio. Huu mfumo hauna masikio. Na ile ndio iliazimu kubadili majira na sheria, ile ndio ilifanya vita na watakatifu ikawadhoofisha. Hiyo ndio tunasema wakati wa mikononi mwa ile pembe ndogo kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati, ambayo ni sawa na siku 1260 ama wakati ama miezi 42. Lugha hiyo hiyo ambayo tunaiona utendaji wa joka katika vita na mwanamke, tunaona mwanamke pia Ufunuo sura ya 13 juu ya mnyama aliyetoka baharini, wakatoa mikononi mwake akafanya kazi yake miezi 42. Sawa na lugha ya Ufunuo sura ya 17 ambayo alikuwako naye hayuko naye apanda kutoka kuzimu kwenda kwenye uharibifu.
Lugha yao ni moja. Mnyama huyu aliyembeba mwanamke ni yule wa Ufunuo sura ya 17, Ufunuo 13, lakini ndio yule yule ambaye joka amefananishwa naye katika Ufunuo sura ya 12. Na hii pembe ndogo ndio inayofananishwa na utendaji wa nguvu ya mwanamke katika Daniel. Daniel hajatumia mwanamke, ametumia pembe ndogo yenye macho na yenye kinywa inayohusika na mambo ya kidini. Kwa hiyo wote wanatoka baharini, wote wana pembe 10, wote wanena maneno kinyume cha Mungu, wote wafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Ukiangalia Ufunuo 13, Ufunuo 13, ukiangalia Danieli 7 mstari wa 21, wote wanena maneno makuu, pembe ndogo hiyo. Danieli 7 mstari wa 8 na mstari wa 20, Ufunuo 13 na mstari wa 5. Wote wainuka wakati Rumi ya kipagani ilipokuwa inaanguka. Kwa sababu ile mnyama wa kutisha ni Rumi ya kipagani, Rumi ya kina Kaisaria. Pembe ndogo ni Rumi ya kidini, ambapo Ufunuo 17 inasema mwanamke kahaba. Ndio maana katika pembe ndogo ina macho, kwa sababu macho yanamaanisha kuona mambo matakatifu. Ina kinywa, ili kinywa kazi yake ni kutoa unabii, kueleza neno, lakini bahati mbaya ni machafu ya uasherati. Hapa na kikombe, kula na kinywa cha kunena kinyume chake aliye juu, ule mstari wa 25 wa Danieli sura ya 7. Wote walipewa uwezo kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Wote wameondolewa na mamlaka yao yanakoma. Hiyo ndio picha tunayoipata. Ukweli huu ulitimia wazi kabisa. Historia iko wazi. Pembe ndogo ambayo ni mamlaka ya kidini yaliyoibuka katika mwaka 538 mpaka mwaka 1798 wakati wa mapinduzi ya Ufaransa. Nani asiyejua mapinduzi ya Ufaransa chini ya Napoleon Bonaparte pamoja na jemedari wake Berthier? Nani asiyejua ya kwamba Papa Pius wa sita alikamatwa na kupelekwa kifungoni Ufaransa mwaka 1799 akafa kifungoni, na ndio maana Biblia inataja Ufunuo 13 mstari wa 5 akapata pigo la mauti. Hata historia imeandika vizuri. Mwandishi anaitwa Uriah Smith katika kitabu chake kinaitwa Daniel and the Revelation cha mwaka 1897 na ukurasa ule wa 564 hadi 565 ameliweka bayana juu ya kutimia na kuchukuliwa kwa Papa Pius wa sita na kupelekwa Ufaransa kifungoni na kufa mwaka uliofuata. Na huu kwa uhusiano huu ni sahihi kuhitimisha hivi kwamba mwanamke kahaba ni mshirika wa joka na ni mshirika wa mnyama ambao ni uzao wa joka. Kauli hii inaungwa mkono na Joseph Mangina. Joseph Ero Mangina katika kitabu chake kinaitwa Revelation Brazos Theological Commentary ukurasa wa 195. Kumbe mwanamke kahaba ni mshirika wa joka na ni mshirika wa yule mnyama aliyembeba mwenye vichwa 7, pembe 10, vilemba 7. Kauli hiyo inaungwa mkono na mwandishi mmoja anaitwa C. Melvin Maxwell katika kitabu chake kinaitwa God Cares, The Message of Revelation for the You and Your Family, kitabu cha pili cha mwaka 1985 ukurasa wa 477 anaandika akieleza hivi: mwanamke na mnyama wana tabia moja ambayo ni nguvu ya mateso. Kwa hivyo joka anampatia uwezo na kiti cha enzi mnyama huyu wa Ufunuo 13, ambaye mnyama huyu ndiye amembeba mwanamke wa Ufunuo 17. Na wote mnyama ana majina makufuru, halafu anawatesa watakatifu. Bado Ufunuo 17 mwanamke amelewa na ana kikombe cha machafu ya uasherati. Kwa hiyo mwanamke wa Ufunuo 17 anatumia vichwa vya mnyama aliyembeba kufanya mateso kwa wateule. Na msikilize vizuri, kwa sababu kanisa kama kanisa haliwezi kufanya mamlaka hayo mpaka liwe backed up, liwe na nguvu ya nguvu za kiserikali, ya kisiasa. Na ndio maana tuliona vipindi vilivyopita yule mnyama wa Ufunuo 13 na huyu ambaye sasa amembeba mwanamke ni fumo za serikali za kidunia, na huyu mwanamke amebebwa na hizo ambaye ni kanisa.
Hawezi kutesa wateule mpaka apate nguvu ya huyu mnyama. Na usisahau huyu mnyama naye alipata nguvu wapi? Tulisoma Ufunuo 12 mstari wa 4 na wa 5, joka akampa kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Ule Ufunuo 13 mstari ule wa 3, mstari wa 4 na mstari wa 5, na wakamsujudu yule joka. Kwa hivyo huu ni ushirika wa karibu, unaenda kwa pamoja. Kwa sababu hii mwanamke kahaba amelewa damu ya watakatifu, kwa sababu anatumia yule mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10 kutesa wateule. Kwa hiyo mamlaka, authority, kanisa linaipata kwa mamlaka ya serikali za dunia. Mnyama huyu amebeba uhusika wa nguvu za kisiasa na kidini, mamlaka ambayo shetani amekuwa akitumia katika kipindi chote cha historia ya dunia. Shetani ataendelea kutumia mamlaka hii katika wakati wa mwisho. Vipindi vilivyopita tuliangalia katika ile Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17, akasimama joka akaenda afanye vita na uzao wa mwanamke waliosalia wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Akasimama juu ya mchanga wa bahari. Hivyo ndivyo Ufunuo sura ya 12 inamalizia, joka akisimama juu ya mchanga wa bahari. Ufunuo 13. Kwa nini yuko kwenye mchanga wa bahari? Kumbe hapo baharini, bahari ni nini? Mchanga wa bahari ni nini? Tumeona maji ni watu wengi, lugha, jamaa na taifa na kabila. Ni katika mchanga wa bahari ndiko anatokea mnyama mwenye vichwa 7, pembe 10 na vilemba 7. Kumbe mnyama yuko hapo ili ampatie kiti chake cha enzi, apewe kiti cha enzi na mamlaka na nani? Na joka. Na hiyo ndio tuliyosoma katika ile Ufunuo sura ya 13, ambacho inaeleza ya kwamba joka akampa kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Ufunuo 13 na mstari wa 2. Amesimama kwenye mchanga wa bahari, na yule mnyama anatoka baharini na anapewa mamlaka na ufalme na joka. Usisahau ya kwamba Ufunuo 12 mstari wa 17, yuko pale kwenye mchanga wa bahari ili apigane vita na uzao wa mwanamke waliosalia, wenye sifa mbili, wanashika amri 10 za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu. Kumbe anatumiaje kupigana vita na hawa wateule, wafuasi wa mwanamke bikira safi, kanisa aminifu la Mungu? Anatumia mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10 na vilemba 7. Sasa kumbe tunaangalia, kumbe huyu mnyama ndiye atakayebeba mwanamke. Ufunuo sura ya 17, mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu mwenye vichwa 7, pembe 10 na vilemba 7. Kwa hivyo joka anafanya na ushirika na siasa, serikali za dunia, na kuunganisha dini pamoja. Mnyama yule ambaye anatoka baharini ndiye atakayebeba mwanamke kahaba wa Ufunuo sura ya 17. Na huyu mwanamke sasa atatoa amri, atatoa oda, na oda ni hii: wateule waaminifu wanaoshika neno la Bwana watashughulikiwa. Ndio maana lugha hii Yohana anaieleza wakati uliopo kwamba amekuwa akitenda hivyo na atatenda tena. Kinachomshangaza ni hivi, huyu mwanamke alikuwako kisha akatoweka, kisha atapanda, na anatokea wapi? Hatoki tena jangwani, tumeambiwa anatoka kuzimu. Na anatoka kuzimu anaelekea huko kwenye uharibifu. Lugha ile ile, kimojawapo cha kichwa chake kikapata pigo la mauti na jeraha lake la mauti likapona. Yohana alimshangaa sana. Amebebwa na serikali za dunia na anatesa wateule, ndio, lakini ana jina la kuitwa kanisa. Unamjuaje kwamba huyu sio yule? Ni tofauti. Maana wazao wa mwanamke safi wanashika amri za Mungu, wana ushuhuda wa Yesu. Na kwa sababu hiyo, hii inaniambia hivi, mimi na wewe, shetani hutamuona kwa macho. Siku zote hajaonekana kwa macho, ila anatumia serikali za kidunia kama alivyotumia, tutakuja kuangalia huko baadaye, Tutakuja kuona masomo yanayofuata, sehemu ile ya tatu na sehemu ya nne ya mwanamke kahaba. Itatuweka vizuri zaidi uweze kuona mamlaka ambazo joka amekuwa akizitumia za kibinadamu, serikali za dunia, naam, zikachukuliwa na kanisa na kuingia kwenye mateso. Inainuka tena, jeraha lake litapona. Alikuwako naye hayuko, naye anapanda kwenda kwenye uharibifu. Tunakoenda huko mbele sio salama. Biblia inasema anapanda kwenda kwenye uharibifu. Tunachokwenda huko mbele kukiona ni uharibifu. Lakini hapa anatueleza uharibifu wa kidini utakaotumia serikali za dunia zilizopewa mamlaka na joka. Ajenda yao ni moja tu. Katika Ufunuo sura ya 13 na ule mstari wa 4, Biblia inasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Ajenda ya shetani tangu dhambi imeingia, anatafuta ibada iende kwake kutoka kwa wakazi wa dunia badala ya kwenda kwa Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, Ufunuo 13 mstari wa 8, Biblia inasema na wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Watakaoshinda uzao yule mwanamke safi, bikira safi wa Ufunuo 12, ambaye joka na vita akitumia serikali za dunia na mifungamano ya kidini na madhehebu ambayo haiko mbali, ni wale tu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ndio hawataanguka, ndio hawatamsujudu joka, ndio hawatakubali kikombe cha machafu ya washerati wake. Na hao ni nani? Ni wanazishika amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu. Siri iko hapo. Tunaishi kipindi hiki, simama upande wa Bwana. Mungu akujalie sana katika kipindi hiki. Mwanamke kahaba anapokwenda kutumia serikali za dunia, serikali za dunia, na joka ndiye anayewapatia uwezo wowote. Kwa hiyo inapokuja kwetu, inakuja kwa lugha kama watu wa kidini. Na hivi muda sio mrefu Jumapili itasimama. Endelea kufuatilia uweze kuona muungano wa dini na dhehebu uko mbele yako. Bahati mbaya wananukuu maneno ya Biblia kinyume. Tuwe na umoja. Yesu alisema Injili ya Yohana 17, tuwe na umoja kama wewe Baba na mimi, lakini umoja wa kishetani, shetani, mnyama na mwanamke, kwa sababu umoja huo hauendi na neno la Bwana. Biblia inasema watakaswe kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hawatakubali waaminifu wa Bwana, hata maisha yao watamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno lake. Mungu akubariki, akusaidie. Usifungamane na jina la dhehebu wala dini. Fungamana, hakikisha jina lako limeandikwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hiyo ni Ufunuo 13 mstari wa 8. Hao ndio hawatasujudu joka. Hao. Na hao ni wakina nani? Ni maadui wa joka. Walikuwaje maadui? Ufunuo 12 mstari wa 17, wanashika amri 10 za Mungu, wana shuhuda wa Yesu. Bwana atubariki tunapofanya maamuzi yetu upande wa Yesu Kristo, shujaa wa msalaba, Mikaeli, ambao hawatapiga magoti kwa joka na serikali za kidunia na miungano ya dini iliyoko mbele zinatakazotaka watu wasiifate kweli. Bwana akubariki. Fumba macho tuweze kumshukuru Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya mafunuo ya neno lako. Sehemu hii ya pili, mwanamke kahaba anapokwenda kutumia mnyama, serikali za dunia kulazimisha ibada. Mtazamaji na msikilizaji pamoja nami, tujalie kuwa miongoni mwa uzao wa mwanamke safi, Ufunuo 12, wasiopenda maisha yao hata kufa, na jina letu litakuwa kwenye kitabu chako. Hata wakati mwingine, Mungu atubariki. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.